Mwaka huu tumepata tatizo la ugonjwa wa korona na ni tatizo la jamii yote. Kama chuo, kwa kutumia kituo chetu cha ubunifu, tulifanya utafiti tuone tatizo katika vijiji vyetu vitatu likoje, au wananchi wanachukua tahadhari gani. Ikaonekana kwa kiasi wanachukua tahadhari, lakini ukawa na shida kidogo kwenye mikusanyiko mikubwa, hasa maeneo wanayokusanyika ya kupumzika kama vilabuni. Kule kuna ndoo ya lita 20 ilionekana wakinawa tu, lakini kuja kujaza mwingine inakuwa hamna. Kwa hiyo mara nyingi ndoo zinakuwa hazina kitu. Tukaja tukaona tufanye nini? Tukaona ni vyema tuje na kitu ambacho kitakuwa endelevu. Tukawashirikisha vijana wetu kutoka vijiji vitatu wakae chini waone ni kwa vipi watatatua hii tatizo. Tulianza na vijana 10, lakini mwisho tukaishia 4 wale pale. Mwenyekiti ndio waliokuja na haya maswala mpaka wamefikia mahali hapa. Na leo tukaona ili jamii kajifunze vizuri kwenye vijiji vitatu, ni vyema tuwapelekee kila kijiji moja moja kwa ajili ya mfano. Tunajua kule kuna jumuiya nyingi, kuna makanisa, kuna dispensary, kuna shule, kuna mikusanyiko mbalimbali. Inawezekana wakiangalia hivi watajifunza, wakaweza wenyewe wakaweza kufanya kutatua matatizo yaliyopo. Na tunawashukuru kwa kweli, wamefanya kazi kwa bidii, wametumia akili nyingi mpaka walipofika, na bado wanaendelea na ubunifu kwa vitu mbalimbali kwa ajili ya kutatua matatizo yetu. Kwa hiyo mwenyekiti, baada ya kusema hayo machache, ningeomba mtaalamu wa kituo aje aeleze utaratibu aliofika mpaka tumefikia hapa tulipo.
Mkuu wa chuo, kama alivyokwisha kutangulia mkuu wa chuo, baada ya kufanya uchunguzi na utafiti katika vijiji vyetu vitatu vya mafunzo ambayo ni Rungemba, Itimbo pamoja na Kitelewasi, tukagundua kwamba watu walio wengi kwenye mikusanyiko wanatumia zile facilities ndoo za lita 20 na sabuni ambayo inawekwa kwenye kidumu kadogo kanusu lita, ambayo kimsingi hata baada ya kuisha, yani hakuna mtu ambaye angeweza akajaza maji au akanunua ile sabuni. Kwa hiyo kwetu sisi baada ya kushirikisha wanajamii tukapata vijana ambao walishiriki kufanya kazi hii. Sasa tulipitia hatua mbalimbali, nafikiri kama ambavyo linaonyesha bango letu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni uchambuzi wa mawazo, ideation, kupata idea. Baada ya kushirikishwa, wao wakakaa wakajadiliana. Kimsingi waliingia kwenye makundi na kila kundi likawa na design ya kifaa chake. Baada ya hapo tukaachana. Baada ya kuachana, wakaja wakatengeneza vifaa at least ambavyo vinaonekana, nafikiri vipo vinatumika sasa hivi. Kwenye hatua ya pili, prototyping pamoja na uandaji wa umbo na majaribio vinafanya kazi. Lakini mwisho wa siku sasa, baada ya kuona kumbe hawa wataalamu wetu wameweza kufanya kile kitu ambacho sisi tulikuwa tunafikiri kinawezekana, wakafanya kazi hii ambayo tunaiona sasa hivi. Lengo kubwa ni kutoruhusu, ilikuwa ni kutoruhusu huyu mwananchi kugusa sabuni au kugusa koki ya maji, kwa sababu mwisho wa siku akigusa koki ya maji anaacha virus au anaacha vijidudu kwenye ile koki, anaondoka. Akija mtu mwingine atagusa, anaacha vile vijidudu. Kwa ili kutoruhusu aina hiyo ya close contact ifanyike, tukaona sasa ambacho kinaweza kikafanyika, viweze kutengenezwa vifaa hivi ambavyo mwananchi atakanyaga koki, atapata sabuni, na kwa wakati mwingine atakanyaga koki, atakanyaga hiyo peda, yatatoka maji, atatakasa mikono yake. Lengo kubwa sio kwa ajili ya korona tu, ndugu mheshimiwa mwenyekiti. Issue ni maradhi. Ni wananchi wetu wajikinge na maradhi mbalimbali ikiwemo korona.
Kwa sababu tunajua hata baada ya korona kuisha maradhi mengine yapo, kwa hiyo bado wananchi watakuwa na ile tabia ya kuendelea kutakasa mikono, na hii tunafikiri itakuwa ni kama utamaduni ambao utakuwa ni endelevu. Sidhani kama kwa hii miezi mitatu ambayo imepita, huu wa nne wa tano, watu bado hawajajua nini ambacho kinafanyika. Kwa hiyo tunategemea hata huko mahospitalini maradhi mengi yatakuwa yamepungua kwa sababu ya utakasaji wa mikono. Kwa hiyo tunashukuru vijana wetu mafundi ambao wameshiriki kufanya kazi hii, wameshirikiana na sisi bega kwa bega bila kutuacha. Tunashukuru sana kwa ushiriki wao. Nafikiri kama ambavyo mkuu wa chuo alitanguliza kusema, tulifikiri ingekuwa nzuri kama ukiwatunuku vyeti pia, kwa sababu wameonyesha mchango mkubwa si kwa chuo tu na kwa jamii ambayo tunaihudumia sisi kama chuo. Baada ya kusema hayo, kwa chuo naomba nirudishe kwako. Nafikiri kwa ufupi ndivyo ambavyo kituo kimefanya kazi.
Sasa nafasi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mafinga, bila shaka pengine una neno kidogo.
Wajumbe wa bodi ya zabuni, bodi ya ushauri, samahani, wanachuo, uongozi wa kata, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Nashukuru kwa kupewa nafasi hii kuweza kusema machache. Kwanza kabisa tunawapongeza wenzetu wa chuo cha Rungemba kwa ushirikishaji wao walioshirikisha, ikiwemo kuishirikisha halmashauri ya mji wa Mafinga katika zoezi hili. Tunashukuru sana, na kama alivyosema msemaji aliyetangulia kwamba zoezi hili litasaidia pia kwenye magonjwa mbalimbali, na kwa mujibu wa wataalamu wetu wa afya wanatuambia kwamba magonjwa ya kuhara, unawaji wa mikono unasaidia sana kupunguza magonjwa ya kuhara, inasaidia kujikinga magonjwa ya kuhara kwa 50%. Kwa hiyo kitendo hiki cha unawaji wa mikono kinaweza kikatusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika maradhi mbalimbali ikiwemo magonjwa ya kuharisha. Na nitoe rai kwa wenzangu wa kata ya Rungemba, mtakaopokea vifaa hivi msije mkawa na hofu kwamba sasa sabuni zitapatikana wapi. Bahati nzuri katika mji wetu wa Mafinga kuna kiwanda cha sabuni. Kwa hiyo kama sabuni zikiisha, mtendaji wa kata yupo, mkiwasiliana naye atawaambia mahali pa kupata sabuni na bei zake ni nzuri kabisa. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kuungana katika kukuza uchumi wa mji wetu wa Mafinga. Naomba sasa nimkaribishe mgeni wetu aweze kusema chochote. Karibu.
Sio wengine tunashikilia shika.
Ndio.
Leo tena nataka kidogo kidogo
Tosha. Baada ya hapo kwenda kwenye peda ya maji.
nakwenda hapa na
Ndio.
Kuna nini? Empty.
kinani kukitoa kwenda kupeleka kumwaga,
Watakuwa wanaachiana. Kwa hiyo wakiweka hapa permanent, tunaweka kwenye septic tank.
napita na mkono. Sawa sawa. Kwa jumla yaliyotengenezwa mangapi?
Tumetengeneza manne na moja litabaki hapa ili tumeweka permanent.
Ambayo mmelijengea moja kwa moja.
Haya hapa ndio yataenda kijijini.
Sawa sawa.
Kila kijiji moja moja.
Sawa sawa, vijiji vitatu.
Kwa kukadiria shilingi ngapi? Mfano mtu nikimwambia aje atengenezewe.
Haya yanatofautiana kulingana na kama likiwa kama hili tulipiga hesabu kama 301,000.
301,000.
301,000 manunuzi yote hapo.
Mpaka ndoo.
Ndoo hizo hiyo tenki, koki na kila kitu. 301,000.
Vijiji vitatu. Natumaini mtaweka miundombinu kama ambavyo wameelekeza wabunifu wetu, na naamini tutawasaidia sana. Kwa hiyo mjitahidi kutunza vizuri. Sawa sawa. Sawa.
Pita tu. Asante.
Ubunifu.
Dalingwa.
Ni kina Kevin au ndio namna ya nani? Au ndio wabunifu wanatakiwa kuwa majina. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Joshua
Hongera sana.
Ikri Francis Chusi.
Hongera sana. Ya chuo cha Lungemba